Tumemwekea mavi.
Mmewekea mavi kwenye mkono. Mavi ya fisi. Mliyatoa wapi mavi ya fisi?
Tuliyatoa.
Waga mnakunya nyie. Mavi ya mnawapaka watu mavi ya fisi.
Tunapaka kwenye mikono, tunapaka usoni. Hawezi akaipokea hiyo hela, tushaiona siku nyingi sana.
Mmeshaiona.
Ndio, hawezi akaipokea. Hawezi.
Haya mavi mlimpaka kwenye ndoto, mlimpakaje?
Tulimpaka kwenye ndoto.
Okay.
Kwenye mikono. Naona kuna hela nyingi sana inakuja kwenye mikono yake.
Huo hapo moto sasa.
Hawezi akaipokea.
Tayari, hamwezi zuia.
Hawezi.
Tayari.
Hela ni nyingi mno, hawezi akaipokea, ni nyingi sana.
Anaenda kuipokea sasa.
Hawezi akaipokea, ni nyingi mno, hawezi.
Mlimpaka mavi kwenye mikono.
Hawezi, tulimpaka mikono hiyo hela asipokee.
Tayari mafuta ni moto.
Hawezi akaipokea.
Huo moto umewaka tayari.
Wewe ipo unajua hela ni nyingi sana. Hiyo hela ni nyingi.
Anaipokea hiyo. Anaipokea, nasema.
Hawezi.
Nasema anaipokea.
Nimesema hawezi.
Nasema anaipokea.
Wewe nimeshakwambia hawezi akaipokea hiyo hela.
Nasema anaipokea. Nasema anaipokea. Hiyo mikono ina mafuta tayari. Haya mafuta ni moto.
Hapa hicho kitu hawezi akapokea hela. Hawezi.
Kwa jina la Yesu Kristo, kuanzia sasa hela zake ziachiliwe.
Haiwezekani. Hawezi.
1, 2,
Hawezi. Haiwezekani. Haiwezekani.
anguka chini na kufa. Utaweza tena, utaweza tena, utaweza tena, utaweza tena.
Inatuma, hawezi kupokea hiyo hela. Haiwezekani, inatuma. Hawezi akapokea hela nyingi.
Anaipokea hiyo hela na iruhusu iachiliwe.
Haiwezekani. Pastor niache, pastor niache, naomba nikupe hela. Nikupe hela pastor, sipokee hiyo hela huyu dada.
Unipe hela, unionge, nimwache.
Pastor naomba nikupe hela. Naomba nikupe hela utakayotaka mimi nakupa pastor. Ili dada huyu asipokee hiyo hela.
Wewe una hela ya kunipa mimi wewe? Wewe una hela ya kunipa mimi mchawi?
Nina hela nyingi sana.
Una hela nyingi sana.
Nina hela nyingi sana pastor, naomba nakuomba baba yangu wewe mtoto nakuomba.
Unamiliki shilingi ngapi? Eh? Hebu mwachie, hebu mwachie.
Unisikilize nikupe.
Njoo huku tuongee. Nifuate. Njoo tuongee huku. Unaniomba maiki iko wapi wewe? Unaniomba mimi mwanao? Mimi sijawahi kuzaliwa na mchawi. Piga magoti, piga magoti.
Naomba unisikilize sasa pastor.
Aha.
Nikupe hela.
Nataka unipe hela.
Nataka nikupe hela umwache udada asipokee hiyo hela.
Unionge mimi, mimi niongwe.
Ndio, naomba unisikilize. Chukua basi. Mimi na hela naweza kukupa hela yoyote wewe.
Nataka unipe hela yoyote
Ili dada huyo asipokee hiyo hela.
ili asipokee hela. Kwani huyu akipokea kuna shida gani?
Asipokee hiyo hela ni amna, hawezi.
Siwache apokee sasa.
Maana akipokea hiyo hela anaenda kujenga nyumba nyingine. Haiwezekani atuzidi tena huyu. Unataka ajenge nyumba nyingine ili atuzidi maisha. Haiwezekani.
Amtake wazidi maisha.
Haiwezekani. Haiwezekani, hiyo nyumba inatosha.
Nyie mmeapa siwazidi maisha huyu dada.
Hatutaki atuzidi maisha. Hamna. Yaani hiyo hela akishaipokea.
Aya, sasa sikiliza sasa.
Hamna.
Kimya kimya.
Pastor, hamna, hamna, hamna. Nisikilize sasa.
Mnatoka
Hamna pastor, sikia nikupe hela. Sikilize.
Unipe, unaninongoneza.
Chukua hela. Chukua hela.
Unipe hela mimi.
Chukua hela.
Shilingi ngapi utanipa sasa?
Nitakupa hata milioni 10 anazozitaka kuzipata huyu nitakupa.
Milioni 10. Yaani mimi unipe milioni 10 afu niuze mtu.
Ndio. Nitakupa milioni 10 pastor. Hiyo hela ni nyingi mno atakayoipata.
Mimi mbona ni mtumishi ambaye siongeki sasa?
Amna, chukua mtoto wangu, chukua.
Mimi ni mtoto wako.
Pastor nisikilize, uchukue hiyo hela. Ungejua huyu dada hela anayoipata hiyo ni nyingi sana.
Nataka ipata jenge nyumba, nimeshaijua.
Atapata hela nyingi sana huyu dada. Nisikilize pastor, wewe kuwa na huruma basi, hata mimi nionee huruma. Hata mimi natamani kuishi maisha mazuri.
Yaani nionee huruma mchawi. Naona natamani kuishi maisha mazuri.
Natamani kuishi maisha mazuri.
Kwani imeandikwaje Kutoka 22:18?
Nionee huruma na mimi niishi maisha mazuri. Nionee huruma pastor, chukua.
Sasa unaishi maisha ya watu wengine.
Hamna. Nionee huruma pastor.
Kuonea huruma.
Kuwa na huruma mtoto wewe, nionee huruma.
Unaniita mtoto?
Nionee huruma pastor, nionee huruma.
Unaniita mtoto?
Nionee huruma. Nionee huruma wewe mtoto wa Mungu, nionee huruma, nionee huruma.
Mimi mtoto wa Mungu.
Wewe ni mtoto wa Mungu kweli, wewe ni mtoto wa Mungu.
Wewe umejuaje mimi ni mtoto wa Mungu?
Kila siku tunakuangalia katika ulimwengu wa roho.
Unaniangalia kila siku.
Tunakucheki kila siku, tunasema wewe ni mtoto wa wapi? Tukikuangalia kwenye information zetu tunakuona wewe umetumwa na Mungu kweli.
Mnaona mimi nimetumwa na Mungu.
Umetumwa na Mungu.
Sijaunganisha utumishi.
Umetumwa na Mungu kweli. Umetumwa na Mungu wewe.
Wewe waga mnaniangalia huko eh?
Wewe tunakuangalia sana. Hata jana tumekuja hapa, kuna mtu mmoja tulimtuma aje akucheki. Alipokuja kukucheka akakukuta haupo.
Okay.
Lakini kuna jambo tulitaka kulifanya jana lakini tukashindwa.
Mtaka kufanya jambo jana mkashindwa.
Tulitaka kufanya jambo jana tukashindwa.
Mimi nimewakosea nini sasa?
Haujatukosea chochote, ila tunaona wivu kanisa lako linakokwenda.
Linapokwenda.
Tunakuonea wivu kila siku, waumini wangu wanakuja hapa, wewe pastor.
Kwani kanisa linaenda wapi?
Wewe Nini wewe, waumini wangu wanakuja kanisani kwako. Sasa hivi nimebaki na waumini wachache, wote wanasema Pastor Erick, Pastor Erick.
Okay.
Wewe ni nani wewe? Wewe ni nani wewe Erick?
Kwa hiyo kumbe ni watumishi.
Wewe ni nani?
Okay, sawa.
Nani?
Sasa mimi nimetumwa na Mungu kufanya kazi yangu, nitaondoka duniani.
Ni nani wewe Erick? Hamna wewe Erick. Tumeshakuogopa sisi watumishi. Tunakuogopa sisi watumishi, tumekuogopa.
Nyie mnajuaje?
Tunajua wewe, tumeshakuogopa wewe, tumekuogopa. Kweli wewe umetumwa wewe. Umetumwa na Mungu.
Nimetumwa na nani?
Umetumwa na Mungu wewe mtoto.
Okay.
Umetumwa.
Wewe mnaniita mtoto, mnaniitaga mtoto?
Sisi tuna mambo ya ujanja ujanja mengi, lakini wewe umetumwa na Mungu.
Aha.
Na ibada yako unafundisha neno kweli linalotoka kwa Mungu, sio neno linalopindishwa.
Okay. Okay.
Sisi tunapindisha maneno, ila wewe unaenda njia iliyonyooka iliyo sahihi.
Nyie mnapindisha maneno. Njia iliyonyooka.
Wewe mtoto wewe, Mungu anakuona.
Aha. Okay.
Mungu anakuona wewe mtoto.
Okay.
Mungu anakuona sana.
Okay.
Anakuona sana.
Wewe una miaka mingapi naongea na wewe?
Nina miaka mingi sana.
Wewe ni mzee au ni mkongwe?
Mimi ni mzee na miaka 80.
Una miaka 80.
Ndio.
Sasa kwa nini unamtesa binti kama huyu? Sikuacha afanikiwe.
Amna. Kuna hela tumeona anatarajia kuipata huyu.
Haya. Acha aipate hiyo hela.
Amna, haiwezekani.
1, 2, 3.
Atatuzidi maisha.
Kufa kama utaanguka chini kufa. Asante Roho Mtakatifu. Panamfungua kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Simama juu dada. Inuka juu. Simama juu binti. Mungu akufanikishe. Patie tisho, ametoka mpaka jasho, amepigana vita kubwa hapo. Mungu awabariki watoto wa Mungu. Endelea kukazana na Mungu, usimwache.